Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya mkasa wetu wa Dark Birthday, ikiwa ni mwendelezo. Ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile na unaitiwa kwako kwa njia sauti nami Leila Timbo ya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Naomba tuendelee kuungana pamoja ili kujua ni kipi kiliendelea. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Valentino alikuwa akimwambia dadake kwamba Maria ni ana jinsia mbili. Basi tuendelee na mkasa huu, ungana nami. Basi endelea kuungana nami ili upate kuburudika. Baada ya Valentino kuniambia vile, mimi nikashangaa. Mdogo wangu Valentino. Baada ya Valentino kuniambia vile, nikamwangalia mdogo wangu, alafu nikamuuliza hizo jinsia mbili ni ipi inayofanya kazi? Valentino akaniambia zote zinafanya kazi dada. Kiukweli nilichoka, tena nilichoka kabisa. Yaani jinsia zote mbili zinafanya kazi. Kwa hiyo huyu mdogo wangu huwa anashiriki naye vipi kwenye tendo la ndoa? Basi nikamwangalia tena kwa makini na kumuuliza, kwa hiyo huwa unafanya naye kwa jinsia ipi labda? Valentino alibaki kimya. Kwa kweli nilihamaki sana na kumwangalia mdogo wangu, afu nikamuuliza kwa hasira, unataka kuwa shoga? Umetoka nyumbani salama kabisa, unataka kurudi nyumbani na ushoga Valentino? Kwa nini lakini mdogo wangu? Valentino alikuwa kimya. Kiukweli nilijihisi vibaya sana na moyo wangu uliniuma sana juu ya mdogo wangu. Najua hanijibu sababu tayari atakuwa ameshafanywa vibaya na yule fedhuli. Kwa kweli ni ngumu sana kuamini kuwa yule binti mzuri kama Maria anaweza kuwa na jinsia mbili. Ni ngumu sana. Ila nilishindwa hata kwenda chumbani tena, na nilimkataza mdogo wangu asiende chumbani kwake. Usiku tukutia hapa, nikamwambia Valentino, kalete shuka, leo tutalala hapa sebleni. Akaniuliza, dada, tutalala vipi sebleni? Nikamwambia utalala hapa sebleni na tutalala wote hapa, sitaki ujinga kabisa. Yaani mtu amfanye vibaya mdogo wangu, kalete shuka hapa. Basi Valentino alinyanyuka pale na kwenda kuleta shuka. Nilimpa ruhusa kwa sababu muda huu Maria alikuwa jikoni akionekana kama anapika. Nikataka kuinuka ili nimfuate Maria jikoni, ila mume wangu Valentino naye alikuwa ameshawasili nyumbani. Alinikuta pale sebleni na akatabasamu pale, akaniambia, oh, mke wangu jamani, hadi raha leo nimemkuta mke wangu sebleni. Nafurahi sana kwa kweli. Nikamwangalia na kumwambia, unadhani nimependa kukaa hapa sebleni? Mume wangu alikuja karibu yangu na kuniuliza kwa upole, kuna tatizo gani mama? Nikamwangalia kwa hasira, alafu nikamjibu hakuna tatizo, nimependa tu. Akaniangalia na kusema sawa, twende chumbani. Nikamwambia siendi, niache hapa hapa na ninalala hapa hapa. Mume wangu akaniangalia na kuniuliza, umechanganyikiwa Vanessa au ni kitu gani? Nikamwambia mimi nalala hapa hapa. Valentino aliona mimi nina hasira, kwa hiyo ilibidi aniache hapa sebuleni na aende zake chumbani. Mimi niliona mdogo wangu Valentino anakawia kurudi sebuleni, ikabidi niende chumbani kumfuata. Basi nikafungua mlango wake na kumkuta amekaa kitandani pamoja na Maria. Hata sijui Maria alitoka muda gani jikoni hadi kumfikia jamani. Ha! Kwa vile nilikuwa na hasira, sikuongea kitu. Ila nilishika mkono mdogo wangu Valentino na kwenda naye sebuleni. Kisha nikaanza kumfokea, nikamuuliza una nini wewe Valentino? Unataka kufanya shoga? Yaani mimi na mdogo shoga kweli? Mama kanizaa mimi mtoto wa kike na wewe mtoto wa kiume. Unataka isemekane dume yenyewe nalo shoga? Sipendi hiyo tabia Valentino. Sipendi kabisa. Utakaa hapa sebleni. Na leo mimi na wewe tutalala hapa hapa sebleni. Hata sitaki ujinga kabisa. Wewe kufuatana fuatana na yule mjinga Maria, mimi sitaki. Valentino alikaa kimya kabisa. Kisha tukainuka pale tukaenda kupata chakula cha usiku. Ila kiukweli sikuwa na raha kabisa, roho yangu ilikuwa inauma sana. Nilitamani hata huyu Valentino angekuwa nyumbani kwa muda huu. Baada ya kumaliza kula tu na kurudi kukaa kwenye kochi, mume wangu Valentino alikuja na kuniuliza sababu ya wewe kugoma kulala chumbani leo ni nini? Nikamwangalia Valentino na kumwambia kwa jazba. Nikamwambia mdogo wangu sio shoga. Akaniambia kwa nani nikakwambia mdogo wako ni shoga?
Nikamwambia Valentino, usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinifanye mimi sina akili. Unaniletea msichana wa kazi hapa ndani kwangu.
Mwenye jinsia mbili, alafu zote zinafanya kazi. Na nikakueleza kuwa nimemkuta na mdogo wangu, ukasema sio tatizo, maana anaumia ni mwanamke. Kwa staili hii anaumia nani kama sio mdogo wangu? Nakuuliza, sikia, mama yetu atulea vizuri sana kwenye maadili mema. Hakuna shoga kwenye ukoo wetu. Siwezi kukubali huu ufedhuli. Leo nitalala hapa sebuleni na mdogo wangu. Valentini akaniangalia na kuniambia, unajua mimi ni dokta, unajua mimi nashughulikia mambo yote, ila si vyema kumtenga mtu sababu ya maumbile yake. Maria ni msichana mzuri na anafanya kazi vizuri tu, kwa nini unamtenga? Kaambia sio kumtenga, nimekwambia kuwa anafanya kitu kibaya kwa mdogo wangu, anataka kumgeuza mdogo wangu shoga. Sitaki uniambie chochote kile. Leo nalala hapa hapa na mdogo wangu. Sasa utalala naye hapa hadi lini? Hadi nitakapoamua mimi mwenyewe. Usitaki kunichanganya Valentini. Basi sababu Valentini alivyoona nimepaniki sasa, akaamua kuondoka na kuniacha hapa sebuleni nikiwa na mdogo wangu Valentini. Kwa kweli Maria hakunisogelea kabisa na wala hakuongea chochote kile na mimi. Basi kwa usiku wa leo kweli nililala na mdogo wangu hapa sebuleni, ila mimi sikuwa na usingizi kabisa. Kwa muda mwingi nilikuwa macho. Kwenye mida ya saa 8 usiku hivi nilipitiwa na usingizi, ila kuna miguno nilisikia, miguno ya kimahaba. Basi nilishtuka sana na kukuta miguno hiyo ikitolewa na ndugu wangu Valentino. Alikuwa akihusika kama mtu ambaye anafanya mapenzi. Kwa kweli niliogopa kiasi, ila nilijipa ujasiri na kuinuka, alafu nikampiga mdogo wangu, nikampiga vibao viwili vya mguu ambavyo vilinitoa usingizini. Kisha nikaanza kumfokea, unafanya nani mapenzi usingizini? Unajua umeanza kunikera. Valentino alikuwa akitetemeka na kuniambia nilikuwa naota dada. Nikamuuliza ulikuwa unaota nani? Akasema dada Maria, nilikuwa namuota Maria. Kiukweli nilichukia. Yaani Maria ameanza kutawala hadi ndoto za mdogo wangu. Roho iliniuma sana na kufanya nisilale kabisa siku ya leo. Roho iliniuma sana kufanya nisilale kabisa siku. Kulipokucha tu mume wangu Valentino alifika pale sebuleni na kuniaga kuwa anatoka na kuelekea kwenye shughuli zake. Na alipoondoka tu nikachukua simu na kumpigia mama. Kaambia mama, tafadhali naomba msichana akifika umlete leo leo. Mama akaambia he, mimi nilijua atapumzika kwangu alafu ndo nimlete. Kaambia hapana mama, naomba akifika umlete leo leo, kuna mambo ya muhimu sana nahitaji kuongea na wewe. Basi nikakubaliana na mama pale, kwani nilitaka mama akimleta yule Maria mwingine basi Maria huyo aondoke.
Kwenye mida ya saa 10 jioni mama alifika nyumbani kwangu akiwa ameongozana na huyo msichana wa kazi. Sikujua kama mama anapafahamu vizuri nyumbani kwangu, ila aliweza kufika. Nikakaribisha vizuri sana, nikampokea vizuri huyo msichana, na picha zile zile nilizoziona Facebook ndio yeye mwenyewe. Kwa kweli nilifurahi na kumkaribisha vizuri. Basi mama yeye alisema hataki kukaa sana, ndipo nilipomwambia naomba uondoke na Valentino. Mama akashangaa, akaniuliza kwa nini? Si unajua hapa tumepata ahueni ya maisha mwanangu Vanessa jamani. Nikamwambia mama najua, ila nitakuwa nawatumia pesa. Kwa sasa naomba tu mdogo wangu Valentino aondoke naye, kama nikimhitaji tena nitakwambia. Mama akasema najua sababu ulimfumania na yule mdada wa Kiarabu, ila mwanangu una wivu wewe. Kiukweli nilicheka na kusikitika sana. Nikamwambia mama, sasa wivu kwa mdogo wangu wa nini? Naomba uende naye mama. Basi mama akakubali, na kweli akakawia kuondoka hivi, akaondoka na mdogo wangu. Basi nikaanza kumuonyesha huyu Maria mpya mazingira, nikamuonyesha chumba chake cha kulala. Sikutaka alale na yule mwehu kabisa. Kisha nilikaa na kuongea naye, nikamwambia Maria, karibu nyumbani kwangu. Akaniambia asante dada. Nikamwambia sasa hapa nataka uzingatie kazi tu na sio kitu kingine. Jambo kubwa na kuomba chonde chonde, naomba uwe mbali na huyo ajina wako, kaa naye mbali kabisa, usiweke naye mazoea hata kidogo. Mimi bosi wako pia dada yako, nimekuomba hilo Maria, tafadhali. Akaniambia sawa dada, nimekusikia. Nikafurahi maana msichana alikuwa ni msikivu, kisha Nikamwambia jambo lingine, kiukweli mimi kuwaita wote Maria itakuwa ngumu, naomba tu nikuite vingine. Akatabasamu na kusema unaweza kuniita Mary dada. Nami nikatabasamu na kumwambia sawa, umesema vyema, basi wewe nitakuita Mary, halafu yule nitamuita Maria ili mpate tofauti wenu. Akaniambia hakuna shida dada. Basi nikainuka kwenda zangu chumbani. Hata Mary aliamua kwenda kuanza shughuli zake. Leo mume wangu alichelewa sana kurudi. Ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo alinikuta nikiwa chumbani, akaanza kuniuliza kuhusu habari za hapa nyumbani. Sijui kwa nini leo aliniuliza habari za hapa. Nikamueleza ambavyo ilivyokuwa na nilivyomuondoa mdogo wangu Valentino hapa nyumbani. Kisha akaniuliza, kwa hiyo binti mpya wewe ndio umemuonyesha mazingira? Nikamwambia ndio. Mume wangu alionekana kuchukia kiasi na kusema ndo nini? Kwani hukutaka kunisubiria mimi nimuonyeshe mazingira sasa? Kwa atalala na Maria au? Nikamwambia hapana, nimuonyesha chumba chake. Valentino alisimama na kupanic. Akaniuliza kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia, akaniuliza kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini ufanye vitu kinyume na mimi? Kwa nini usinisubirie nirudi? Kwa kweli sijapenda na sijapenda kabisa. Kisha Valentino alijiweka kitandani na kujifunika shuka gubi gubi hadi nikamshangaa. Sikuelewa kwa nini achukie wakati mimi ni mke wake na nina haki ya kufanya chochote kwenye hii nyumba. Basi nikaamua kutoka chumbani na kwenda zangu sebuleni. Nilipofika sebuleni nilimkuta Mary amekaa sebuleni, nikamfuata na kumuuliza, mbona umekaa muda wa kulala? Mary akaniangalia akaniambia, dada, mule chumbani nimekuta watu wawili wamelala. Nilishtuka na kushangaa. Kisha nikamuuliza, unasema wamelala watu wawili? Ndio dada, nimekuta kuna watu wamelala. Nikamwambia watokee wapi hao watu? Humu ndani naishi mimi, mume wangu na huyu mdada mwingine wa kazi. Hao watu wametokea wapi? Hebu tuende huko chumbani. Basi Mary akainuka pale. Tukaongozana na mimi ili kuelekea kwenye chumba nilichomwambia kuwa atalala. Basi moja kwa moja tulifika kwenye kile chumba na kufungua, hapakuwa na mtu aliyekuwa amelala pale kitandani. Nikamwangalia Mary na kumwambia mbona hakuna mtu? Yeye pia alikuwa akishangaa na kusema dada, walikuwepo watu wawili kweli kitandani wamelala. Nikamuuliza kwa wameondoka, wamepitia wapi? Nikajaribu kuangalia angalia kila sehemu katika hiki chumba, ila hapakuonekana kuwa na mtu yoyote yule. Basi nikamwambia Mary, acha uoga na mawazo mabaya, hakuna watu. Akaniambia ila mimi nimewaona dada. Nikamwambia Mary, utakuwa na mawenge, naomba ulale kwa amani, hakuna tatizo humo. Mary akaniambia, dada, mimi naogopa. Nikamwambia hapana, usiogope mdogo wangu, lala kwa amani, na kama kuna chochote ambacho hakipo sawa basi njoo unigonge chumbani kwangu. Mary alitikia kwa shingo upande. Basi nikatoka humo chumbani na kumwacha mwenyewe. Moja kwa moja nirudi chumbani kwangu na kumkuta Valentino amekaa kitandani, tofauti na nilipomwacha mwanzo. Basi nilipoingia tu chumbani akaja kunipokea na kunipeleka kitandani, akanikalisha na kuanza kuniambia, mke wangu, naomba unisamehe kwa jazba ambazo nilikupandishia muda mfupi uliopita. Naomba unisamehe mke wangu. Nikamwambia nimeshakusamehe, ingawa nimeshangaa sana kilichofanya upaniki kiasi kile. Basi mume wangu akaniambia, mke wangu, mimi sikupenda ufanye kitu chochote kile bila kunishirikisha mimi. Sababu mke na mume ni muhimu kushirikiana katika maamuzi mbalimbali. Ndio maana nikachukia, ila hii nyumba ni yako pia mke wangu. Uwe na maamuzi ya kufanya chochote katika hii nyumba. Naomba unisamehe sana. Ila nakuomba mke wangu, kwa sasa kama kuna jambo lolote unishirikishe mume wako, sawa kipenzi? Kwa kweli nilimuelewa na kumkumbatia huku nikitabasamu, kwani hata mimi nilijihisi vizuri sana kwa mume wangu kuniambia hivi. Zilipita kama siku 3 hivi, mume wangu Valentino hakutoka kabisa nyumbani, ambapo alikuwa anashinda naye tu nyumbani. Na siku nzima nilikuwa nashinda naye nyumbani siku nzima.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka muda wa kulala mpaka asubuhi tena, alikuwa hanisumbui kabisa kuhusu tendo la ndoa. Basi muda huu nilikuwa nimekaa naye sebuleni huku Mary na Maria wakishughulika na kazi zao jikoni. Sikumuuliza tena Mary kuhusu ile tukio la siku ile, kuhusu kuona watu wawili ndani kwake. Sikuwa namuuliza kwa sasa sababu muda mwingi nilikuwa na Valentine. Basi mume wangu akaniambia hivi, mke wangu umewahi kutoka hata hapo nje kuzunguka nyumba yetu? Nikakumbuka ni kweli. Na sijui ni kwa nini. Yaani nilikuwa nashinda ndani tu, utadhani sijui kitu gani. Nikamwambia sijawahi. Basi naomba leo nikutembeze kidogo mke wangu. Basi Valentine akainuka pale na mimi nikainuka, tukatoka nje ya nyumba na kuanza kuzunguka humu kwenye uzio wa nyumba. Kiukweli kulikuwa na gari za kifahari. Gari za mume wangu zilikuwa zimepangana. Zingine niliziona siku ya kwanza wakati naingia kwenye hii nyumba. Basi tukazunguka nyumba, nikapenda mazingira yake, maana hapakuwa na sehemu ya mchanga kabisa. Valentine akasimama kuniuliza, ni kitu gani ungependa kufahamu kuhusu mimi? Nikamwangalia afu nikamjibu. Nikamwambia ningependa kufahamu kuhusu ndugu zako wako wapi? Mbona sijawahi kuwaona? Mume wangu akatikisa kichwa kusikitika na kusema, nitakueleza mke wangu, maana sipendi uwe na mashaka na mimi. Ila kiufupi sina ndugu hapa. Kiukweli nilishangaa sana. Mtu gani ambaye hana ndugu? Nakumbuka hata harusi yenyewe sikuelewa ambavyo mimi na Valentine tulifunga ndoa. Kwa hata sijui kama ndugu zake walikuwepo au la. Basi nikamuuliza tena, kivipi huna ndugu? Akanishika mkono na kutembea na mimi hadi kwenye moja ya gari yake na kuniambia, tuingie humu kwenye gari, nikwambie imekuwaje hadi nikakosa ndugu. Basi tukaingia kwenye gari na kukaa. Tukiwa humu kwenye gari ndipo Valentine alianza kuniambia, akaniambia, sikia mke wangu, ni hivi, mimi sina wazazi kabisa. Wazazi wote walikufa. Mama yako nilimueleza na alinielewa. Ndio maana namuona mama yako kama mama yangu, na ninavyokuona wewe ndio kila kitu kwangu. Nilimpa pole na kumuuliza, je, ndugu za mama yako na baba yako wako wapi? Alisikitika pia na kuniambia kuna ajali kubwa sana ilitokea hapa nchini. Ndugu zangu wote waliteketea humo. Yaani mimi nilipona kibahati bahati tu. Maana peke yangu ndo sikuongozana nao. Nilikubaliana nao kwenda nyuma yao, ila walipata ajali na kufa wote. Hapo ndipo walipoanza kuishi maisha ya ukiwa. Kwa kweli nilimhurumia sana mume wangu, ambaye aliendelea kusema, nimetafuta mali kwa kipindi kirefu kidogo, nikapata mali nyingi sana. Nilikuwa nawaza mke wa kuoa. Nilitamani kupata mke mkweli, mke ambaye hataona shida kusema matamanio yake. Ndio maana nilipokutana na posti yako Facebook, nikaona wazi kuwa wewe ndiye mwanamke ambaye unafaa katika maisha yangu. Ndio maana nimekuoa Vanessa. Kwa kweli historia ya mume wangu iliniingia vizuri sana kichwani na nilimwonea huruma sana. Akaendelea kusema, ndio maana sikutaka uteseke kuhusu hiyo mimba, sijui utoe, sijui kitu gani, sikutaka. Niliogopa sana endapo utapoteza maisha. Mimi nahitaji kuishi na wewe Vanessa, na huyo mtoto tutamlea bila kujali kuwa anatoka wapi, kwenye mazingira gani. Kiukweli baada ya mume wangu kuongea hivyo, nilifurahi sana kujua historia ya Valentine. Kwa kweli nilifurahi sana baada ya kujua historia ya mume wangu. Nilifurahi sana baada ya Valentine kunieleza kuhusu yeye binafsi. Basi tangu mume wangu aliponieleza kuhusu haya, sikuwa na wasiwasi naye tena. Niliishi naye vizuri kabisa kwa kipindi hiki, hakuwa mtu wa kwenda kazini. Ikabidi nimuulize, mbona huendi kazini kama mwanzo? Akaambia sasa hivi niko likizo mke wangu, kumbe sikukwambia. Samahani kwa hilo, nina likizo kama mwezi mmoja hivi au miwili. Likizo yetu si huwa ni ndefu sana. Nikamwambia oh, sawa. Mimi nafurahi ambavyo upo na mimi siku zote hizi. Valentine alitabasamu. Na kweli kabisa kwa kipindi hiki nilikuwa nashinda Ni kweli kabisa kwa kipindi hiki nilikuwa nashinda na mume wangu nyumbani kila siku. Ilipita kama mwezi mzima nikiwa nyumbani pamoja na Valentine. Muda huu tulikuwa sebuleni na Valentine.
Ila yeye aliinuka kidogo na kwenda chumbani. Kisha Mary alikuja na kukaa karibu yangu akaanza kuniambia, dada, sipo vizuri, nachoka sana. Najisikia kuumwa. Nikamuuliza unaumwa? Akaniambia sijui dada, ila jana nimetapika sana. Mwili wangu unachoka. Nikapata kidogo wasiwasi na kumuuliza Mary, hujazoeana na Maria wewe, hebu niambie ukweli. Kiukweli dada, ile siku ya kwanza nilishindwa kulala kwenye kile chumba chenye watu. Nikaenda kumgongea Maria na akasema kuwa niende tu kulala chumbani kwake. Basi tangia hapo nikaanza kulala na Maria. Hapa nikawa makini kumsikiliza sasa. Nilihisi kuna jambo haliko sawa. Ukizingatia nishaambiwa Maria ana jinsia mbili. Nilichokuwa nawaza hapa ni mimba. Je, Maria anaweza kumpa mwanamke mwenzake mimba? Nikawa na maswali mengi. Basi nikamuuliza Mary, huwa mnafanya nini chumbani na Maria? Mary hakujibu zaidi ya kuangalia chini tu. Nikamwambia nisubiri hapa. Nikainuka kuelekea chumbani kwangu maana nilipata mashaka. Nilifika chumbani na kumkuta Valentine amejilaza tu. Basi nikamwambia Valentine, najua wewe ni dokta, lazima utakuwa na vipimo vya mimba, si unavyo? Akaniambia ndio, ila unahitaji vipimo vya nini? Nikamwambia naomba, alafu nitakwambia. Basi Valentine akanitolea. Basi Valentine akanitolea na kunipatia. Alafu mimi nikatoka mule chumbani na kwenda sebuleni. Nikamwambia Mary kakojoe hapa. Hakukataa, akaenda na mimi chumbani na kunipatia haja yake ndogo ili niweze kuipima. Nilipima haja ndogo ya Mary na majibu hayakukawia, kwani ilionyesha kwa muda mfupi kabisa kuwa Mary ni mjamzito. Kwa kweli nilishtuka sana na kuogopa. Yaani Maria amempatia mimba Mary? Usipange kukosa mpenzi msikilizaji. Huu ndio mwisho wa sehemu hii. Usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata. Wewe mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza kwa sasa na umenipa muda wako, kama una changamoto yoyote basi Mungu akashughulike nayo na kutenda miujiza mbele yako. Ukawe wa kupokea na si kutoa kwa siku zote, leo na kesho pia.